Vijana nataka kuongelesha. Hawa vijana vile wanatumiwa, hawa vijana maisha yao itakuwa ya shida kabisa mpaka uzee yao. Yaani wewe unaambiwa ende uharibu mkutano ya Gachagua juu Gachagua ako ngei kwa kanisa, muende muharibu mkutano, muende mnifanye vile mtafanya. Lakini nadhani nyinyi wenyewe mumeona Gachagua ako na walinzi wa kutosha na si maaskari. Gachagua analindwa na watu kama sisi. Sasa nadhani mumeona ile mambo mumeona hapo, sidhani mtarudia siku ingine. Na hawa watu wanapeanaga mabasi kwenda kupeleka wananchi mahali ama kwenda kumwaga watu kwa mikutano fulani. Mjihadhari sana. Umeona hizo manduthi vile zimefanywa huko? Ha? Na wewe unakuja tu unapeana tu hata gari yako ama unapeana nduthi yako. Sasa wewe mwenye nadhani nyinyi wenyewe mmejionea. Mwache kupeana hizo vitu. Juu siku ile mambo itaharibika, hizo mabasi nadhani zote zitakuwa zimewekwa kibiriti. So nyinyi mnapeanaga mabasi na manduthi, mjihadhari. Sana uliza hata mtu kama Gachagua, mnamuuliza nini? Huyo mtu hayuko kwa serikali. Eh? Huyo mtu hata hakuna mahali yoyote yako. Oh? Na Gachagua yeye si mfungwa, yeye anaweza tembea kila mahali. Gachagua sasa si yeye Waititu. Waititu ndio sasa hawezi toka jela. Eh? Aende mahali. Lakini Gachagua si mfungwa. Na Gachagua si kuiba, alikuwa ameiba kitu ya mtu ama akaharibu kitu ya mtu. Na nyinyi mnatumia mkuje muharibu mikutano zake. Hata maombi. Yaani hii mambo mmepeleka mpaka kwa manyumba za maombi. Eh? Lakini nyinyi vijana mjihadhari sana. Na ndio unaona mpaka watu, mtu akikataliwa na wananchi kama Kimani wa Ichung'wah, huyo mtu hata anakuwaga anapita umbwa, anaenda kuumwa na kondoo. Juu Kimani wa Ichung'wah na nani yao ni matrita wabaya sana na Wamuratha, na ndio wameona hii mashida yote inawatokea hivi. So sisi tunasema Gachagua, wewe endelea na kazi yako na usiogope mtu wowote. Wewe kuja, tuko hapa juu yako. Togoko gadi uria kwagiriire. Sisi ni wanaume, hata hao wanakuja ni wanaume. Tena hao si wanaume harari, juu wao wanakaa tu machokora. Sisi tuko na wewe bumper to bumper. Hata Kimani wa Ichung'wah atumane, juu Kimani wa Ichung'wah sasa nadhani ana beef. Jia vile alikuwa anapigiwa nduru jana. Ha? Sasa labda alidhani ni Gachagua na yeye labda akatumana. Ha? Wa Ichung'wah wewe utakikani hata hiyo Kiambu, na kama umekataliwa na watu ya kwenyu ni nani watakukubali wewe? Eh? Wa Ichung'wah ndurendekana. Na ulikuwa unakuja kujishikanisha ati na mtu kama Ruto. Eh? Ati tusiwekwe baridi. Wewe ndio uko unatakikana, sio Ruto. Eh? Wewe ndio traitor ule mbaya sana, mkiwa na huyo right runner huyo wa Muratha huyo. Huyo hata sasa hata akienda station gani huyo? Hiyo station labda ifungwe juu hatuwezi isikiza. Hata akienda akaenda maball site sijui anawaongelesha nini, hawatamsikia. Eh? Juu Muratha hata yeye ni wa kiburi. Eh? Wakiwa na aga kanaitagwa Alice Ng'ang'a, kina Kagombe. Eh? Kina Kororia, hawa watu wote ni matraitor kwa jamii ya Wakikuyu. Lakini nyinyi saa hii ni bonus tu mnakaria. Eh? 2027 nyinyi wote mko home. Si tunajua kingpin wetu ni Gachagua. Hata mvamia aje, ucio niwe witu. Ucio niwe turenda. Hata mumfanye aje, si mumshike basi mumtupe jela mara moja. Badala ya kushinda saa yote mnamuhahisha. Akienda mahali fulani hamtaki aende. Gachagua si mfungwa, na Gachagua ni Mkenya na anafaa kutembea kila mahali. Chani hizo maujinga zenyu.
Let's not view this politically, right? It is insane to get goons to go disrupt a church service. It is disrespectful. It is disgusting. Whatever fits your, I don't know, your brain. It is not right. Wacha tusiweke siasa ndani. Hata kama to some extent some people use the church to buy votes. I think kulingana na ile pesa watu wanatoa hizo kanisa, I see. My point is, it is very wrong to disrupt church services. Extremely wrong. Good night.
My people, mumeona Rigathi Gachagua venye ametumiwa goons kwa kanisa PCEA. Yani hata Kimani Ichung'wah amekashifu hii serikali kwa kutuma goons kwenda kuattack Gachagua ndani ya kanisa at the middle of the service. Alafu Vijana wadogo wadogo, you are being paid 500, 1000 just to attack someone. Yani, let me ask, what is 1500? Hata kama mtapewa 10,000 just to attack someone or to unalive someone. Itakuwa imekusaidia na nini? Mwache kutumika vibaya huku nje, by the way. The day that you will come to your senses that huwa mnatumika vibaya, it will be too late. Are we together? And the same place where you go bow down and ask Mungu anipatie hekima jinsi ambavyo utaiendesha nchi, ndo mahali ambapo unatuma watu waende wakaattack mtu. It's not good. It's not good at all. There are a lot of places where you can find this person, not at the church. Place unaenda una fund millions. That's the same place you want to attack someone in. Anyway, we are just watching. We cannot stop talking. We cannot stop talking. But let us remind you this. Yani, I mean, the history that was written by blood can never be erased with the history that has been written by ink. Are we together? If you know, you know. Are we together? Kenyans, tukue na hekma. Tukue na hekma. As far as munataka kutumiwa vibaya, remember your family. You are attacking someone because of 500, because of 1000. But siku ambayo utafikiwa na uko na familia, that's when you will regret it. Hiyo 1000 iwezi kulishia familia yako milele. Are we together? Mimi huwa nawaambia, before you do something, reason out. Angalia mbele, hii kitu ambacho nakifanya kitanidhuru ama ni cha sasa hivi. You are being paid 1000 shillings enye utatumia kama supper because 1000 nowadays is useless. Anyway, aluta, aluta, we cannot stop yapping or else you change the attitude that you have.
Nataka ulize Raila mambo ya watu wakitumwa ngunzi, sisi tukiwa kwa mkutano. Ngunzi wakikuja wanakuja mahali wewe umekaa. Kwani wewe uko na uwezo gani wa kucontrol ngunzi wenye wametumwa na president? Na kitu yenye nataka kuambia Gachagua, hii tu mchezo unacheza ya kudanganya watu wako kidogo. Si ulionyeshwa kivumbi juzi? Wacha sasa ifike wakati ya kura. Na nataka kuambia Gachagua, wakati uliona Raila wameshikana na Ruto, wakati uliona Raila wameshikana na Kindiki, ndio wakati mambo ya kura iliisha. Ile iko sasa ni hii sarakasi, vituko na sarakasi ndio tunapiga na wewe hapa mavipindi. Sasa kipindi ya Sakaja anatoka wapi? Unasema Sakaja ametuma ngunzi, Ruto ametuma ngunzi, Kindiki. Hiyo tu ngunzi tano. Watu tano wale umetuma pale. Kwa ngunzi wakituma wanakuja na wewe ni nini? Hii kamuntu kavoma ndio. Unatuambia Ruto ameua Wakikuyu. Wewe wale uliua Molo ni Wanjaluo. Wewe unapenda Wakikuyu sana, wale uliua Molo ni Wanjaluo.